Na ripoti kutoka mji wa Serengeti, jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Kulingana na sintofahamu katika vibanda vilivyojengwa katika wilaya ya Serengeti, mji wa Mugumu, kwa mkataba maalum mji wa Mugumu-Serengeti, mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vicent Mashinji ameitisha mkutano na wananchi na wafanyabiashara ili kutatua mgogoro huo. Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Serengeti Mheshimiwa Ayubu Mwita Makuruma alitoa ufafanuzi juu ya swala hilo. Akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa wilaya Serengeti alitoa nafasi kwa wananchi kutoa maoni juu ya mgogoro huo. Hata hivyo, maelewano na maelekezo ya kiutawala yalitolewa.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Baada ya swala la kesi kwenda mahakamani, tulijaribu kuwaita ili waweze kufanya maridhiano, lakini ilionekana kama tunataka kuingilia uhuru wa mahakama. Kwa lile swala tukasema ngoja tuache mahakama itaamua. Mahakama ikaamua, na kwa taarifa nilizonazo ambazo ni rasmi, halmashauri katika swala hilo ilipata ushindi wa hiyo kesi. Kwa baada ya kuwa imepata huo ushindi, maana yake ni kutekeleza taratibu zingine za kisheria. Wengi wanatumia hivi vibanda kujikimu na familia zao. Sasa ilivyokuja mezani kwangu kwamba ni kweli mmepata hiyo tuzo kama halmashauri, kama serikali, lakini hebu kwanza tukae na wananchi tuone tatizo ni nini. Yawezekana tuna makocha wengi, miruzi mingi inampoteza mbwa. Mnafanya jambo fulani, kuna wengine wanaona shortcut ni hii, matokeo yake wamelikoroga dude zima. Sasa baada ya kulikoroga inakula kweli. Kwa sasa nitumie fursa hii waomba wataalamu wangu, mwanasheria wa halmashauri atueleze nini kinajiri na kuna maamuzi gani ambayo wao kama halmashauri wameyapitia, na baada ya hapo tutawasikiliza wananchi wana mapendekezo gani na kuona ni kwa namna gani tutakwenda.
Ya muda mkataba kuisha, halmashauri ya wilaya Serengeti iliwaandikia wapangaji wake notice ya kuwakumbusha kwamba muda wao wa upangaji ulikuwa unaisha tarehe 30 mwezi wa 6, na hivyo ikawaomba wale ambao walikuwa wana nia, uwezo na sifa za kuomba waweze kutuma maombi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Serengeti, na walipewa muda wa kutosha. Lakini kabla ya hapo, baada ya kuwa wamepewa notice, baada ya kuwa wamepewa notice ya muda wao wa upangaji kuisha, waliandika notice ya siku 90, statutory notice ya kusudio la kuishtaki halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa kuvunja mkataba. Lakini kabla ya siku 90 hazijaisha, kama ambavyo umesema, wafanyabiashara hawa 69 walifungua maombi madogo Mahakama Kuu Kanda ya Musoma wakiomba mahakama iamuru halmashauri ya wilaya ya Serengeti kuendelea na mkataba ambao ulikuwa unakoma tarehe 30, kwa lugha ya kisheria wanaita status quo. Baadaye kesi ilipangwa kusikilizwa na tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023 Mahakama Kuu ilitoa maamuzi kwamba kulikuwa hakuna mkataba uliokuwa unaendelea kati ya halmashauri ya Serengeti na wapangaji. Kwa maana hiyo, kwa kuwa mkataba wa upangaji wa halmashauri ya Serengeti katika vibanda vyake ulikoma tarehe 30 mwezi wa 6, wapangaji wote ambao hawana mikataba kwa sasa, ambao wako kwenye watu wote ambao wako kwenye vibanda vya halmashauri ambao hawana mikataba kwa sasa ni wavamizi.
Serengeti oye! Kwamba kwenda kufanya uchambuzi kuona kwamba watu ambao wana madeni na ambao wasiokuwa na madeni, kwamba waonekane kwamba wale ambao wanalipa vizuri na mikataba yao inaendelea, lakini kundi lingine ni lile ambalo lilikuwa liko lina mkataba lakini walikuwa hajawahi kuilipa halmashauri tangu ambapo wameingia katika vibanda hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza kwamba uchambuzi ufanyike, na jambo la pili ilikuwa kwamba baada ya hapo sasa, baada ya kuonekana kwamba makundi hayo kwamba yamekaaje, basi lile ambalo lilikuwa na mikataba ambayo ni halali na wanaipa halmashauri, basi wao waendelee mpaka pale mkataba utakapoisha, ndio mazungumzo mengine yafuate. Lakini kwa wale ambao walikuwa kwamba hawalipi halmashauri hata senti moja tangu wameanza kuingia katika hivyo vibanda, basi wao Automatically kulingana na mkataba walikuwa wamejifuta. Kwa hiyo hivi vibanda basi vilikuwa vinaweza kukodishwa. Basi utaenda tena tusogea, akasema kwa sababu 35 kwa vile vibanda vikubwa inakuwa ni chini sana. Basi ukasema ngoja tutaenda tuwasikilize, lakini hali zao na biashara si nzuri sana. Lakini pia akasema tutakapokuwa tumewafanyia bei wasikodishe tena kwa watu wengine wakachukua cha juu. Tukasema basi tutakwenda tutazungumza nao. Sasa wakati hilo limekwisha kufanyika, wakati najiandaa tena kwa ajili ya kuwaita ili kuwapa mrejesho kila ambacho walichokuwa wamenituma kwenda kwa mkuu wa mkoa, ili kusudi tukae chini na kuona kwamba tunafanyaje. Na of course nilitegemea kwamba yale maneno yetu lazima finally, yani mwishowe yangekubalika kwamba hicho walichokuwa wamekipendekeza kingekuwa ndicho. Sasa wakati mimi nikifanya hayo, nikakuta tayari swala hili limesharuka, limekwenda mahakamani. Sasa wakati naenda pale kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kwenda kule mkoani, nikapata taarifa kutoka kwa mwanasheria ya kwamba swala hili tayari wameshatuletea notice kwa ajili ya kuishtaki halmashauri, kusudio ya kuishtaki halmashauri. Kwa hiyo swala likishakwenda mahakamani haiwezekani tena kufanya settlement, labda kama kibali kitolewa kule mahakamani kwamba ifanyike settlement out of court. Wetu maslahi mapana ya biashara zetu, hatupasi kukaa mbali, tunapasa watu tunakuja kwa wingi, na ndio maana hapa mmesikia kwamba kutakuwa na room ya kuweza nyinyi kuzungumza. Hiyo room haikuja bure, ni kwa sababu viongozi wa siasa tuko pale na tunajali maslahi ya wananchi wetu, na ndio maana tumesema pamoja na kuwa kwamba jambo hilo limefika katika hali ya kisheria ambayo unasikia wanasheria wanatumia lugha ngumu, lakini bado kuwe na room ya kuweza kuzungumza na kuona kwamba swala hili tunaliweka namna gani. Mnaweza kuona kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo anavyofanya kazi, na naamini kwamba kupitia serikali hii ya awamu ya sita, Mungu akitujalia na akiendelea kumjalia afya njema rais wetu, naamini kwamba mchakato wa kupata majimbo zaidi ya moja inakwenda kupata kibali na inakwenda kukubalika. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba jambo hili tulitolee maoni kwa haraka, alafu lije, alafu liende kwenye vyombo na hatimaye tuweze kupata majimbo zaidi ya moja. Inawezekana yakawa mawili matatu.
Kwa wenye hoja naomba wasimame upande huu hapa hivi. Wanaomba kila ukitoa hoja yako unatoa pendekezo, au waliopanga vitu barabarani tuwatoe au wabaki. Yaani ongea kwako, ukimaliza ujibu na mimi swali langu.
Kwanza amepandisha kodi, la kwanza. La pili, kuna wale wamiliki wenye vibanda, labda akawa na udhuru, anaumwa na nini, akampa mtu ingalau ajishikize kidogo wakati ana matatizo yake. Unakuta tayari amemsainisha mkataba bila kwa mawasiliano hapo katikati. Hilo tunakaaje?
Mimi kwa jina naitwa Maro Muhere Zakaria. Mheshimiwa Mama Samia, rais wetu mpendwa, alisema kwamba hataki kodi haramu. Sasa inakuwaje mnatuambia kwamba tulipe kodi haramu? Kutoka 20,000 mpaka 50,000, hiyo ni kodi haramu.
Naitwa Hamisi Lazaro Joseph, ni mkazi wa Serengeti, lakini pia ni mdau wa maendeleo Serengeti.
Nitaka kujua kwa vile halmashauri inakusanya ushuru, lakini halmashauri mmeshindwa kujenga stendi ile, je, mna utaratibu gani juu ya stendi ile? Kama haiwezekani kumalizika, ni bora turudishwe kwenye stendi hii ili watu tuendelee kupata huduma, kwa sababu kule hata vocha huwezi kupata. Swali la kwanza. Swali la pili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wetu wa wilaya unamwakilisha Mheshimiwa Rais wa nchi. Kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi, wewe ni kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Kauli mbiu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inasema hivi: mtoto kuanzia siku 0 hadi miaka 5 na wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea, wanapokwenda kwenye hospitali zetu za government wapate huduma bure. Lakini watu hao wanapokwenda pale kama hawana pesa wanatia pale mapokezi. Je, serikali yetu hii ambayo inaongozwa na Mama Samia na wewe mkuu wa wilaya ndiye mwakilishi, una utaratibu gani kumweleza DMO na RMO kuwa wananchi wapate huduma wenye umri wa kuanzia siku 0 mpaka miaka 5 na wazee kuanzia miaka 60 ili Chama cha Mapinduzi kisiweze kupata shida kwenye uchaguzi wa 2025?
Sheria ya National Park ni mnada. Hata ukiingiza Grumeti Korongo Game Reserve unalipa faini. Ila ukiingiza kwenye National Park zinakwenda zinamezwa. Kwa hiyo mkae, sio poli lote liko kama lilivyo. Poli unavyoliona lina tafsiri zake mle ndani.
Kuna Ikona WMA, kuna Game Reserve IGGR, yani Korongo Grumeti, pale uliposema Busega ni Kijereshi Game Reserve, na kuna Serengeti National Park, kuna Ngorongoro Conservation Area. Haya yote sheria zake zinayatofautisha. Kwa nini tumefikia kuweka sheria ngumu kiasi hiki? Ni kwa sababu ya ujanja ujanja, kutojali. Serikali inasema jamani, msifanye hivi, ngoja nifanye tu, si watanipiga faini. Matokeo yake sheria zinaenda zinakuwa ngumu ngumu, usiku mchana. Leo hii tunategemea maji kutoka bwawa la Manchira peke yake, lakini kuna watu wanafuga ng'ombe wanaenda kulisha mle, utafikiri zile ng'ombe ni za wilaya nzima. Yaani kwamba ukienda kuuza ng'ombe wako mnadani tunagawiwa hela wote, lakini lile bwawa likikauka hatuna namna ya kupata maji hapa. Tuko mlimani mita 1760 kutoka usawa wa bahari. Ziwa Victoria liko mita 1100. Kwa hiyo tuna tofauti ya mita 600, kimo cha mita 600 kutoka Ziwa Victoria mpaka hapa. Unasukumaje maji kwenda mlimani? Gharama yake ni kubwa sana. Lakini watu ukiwaambia usipeleke mifugo humo hawaelewi. Leo mzee wangu kaja hapa anaomba mamlaka ya mji. Tumesema hatutaki kuona mifugo mjini. Lakini ndo kwanza watu wanachunga ng'ombe, wengine wanakuja kuchungia mbele ya nyumba ya mkuu wa wilaya. Yaani niko kibarazani naona ng'ombe karibia 40 zinachunga mbele ya nyumba yangu. Sasa huo si ni uchokozi? Anataka mimi nitoke ndani niende nikamkamate. Nikishamkamata nitengenezee ajenda na majungu. Hapo vipi? Kwani nani ajui kwamba hatutakiwi kuwa na ng'ombe hapa mjini? Kwa hiyo nimuombe mwenyekiti wangu wa TCCIA kwamba tunapokwenda kwenye masuala ya msingi yanayohusu maisha ya binadamu, tunatakiwa tuwe makini, tuache mihemko na siasa zisizo na anwani. Hili jambo mmelifanyia siasa, hili jambo lilikuwa linamalizikia kwenye ofisi zetu tu pale Bomani, lakini utulivu umekuwa mdogo. Mwaka 1986 ndo maamuzi ya kuanzisha soko hapa yalianza. Likapimwa eneo la hekta 2.5 kuanzisha soko hili, eneo lote hapa. Mkajenga vibanda vya full suit, mkajenga vibanda bila mkataba. Wakaja SIDA wakasema watawajengea hilo soko. Ikaja kampuni ya Nyakirang'anyi Construction ikajenga. Mlivyomaliza kujenga, tukakubaliana kwamba mfanye finishing, mweke magrili na kupaka rangi, halafu mtakaa mle ndani ya vibanda kwa miaka 10. Mkataba mkaingia mwaka 2004 mpaka 2014, miaka 10 ikaisha. Mwaka 2018 mkaingia mkataba ambao umeisha tarehe 30 Juni. Hatuwezi kuwa na nchi isiyo na utaratibu, ndugu zangu. Yawezekana hapa tukaongea leo hapa hivi, mimi mkuu wenu wa wilaya, tunaongelea kujenga mji wa kitalii hapa Serengeti, Serengeti Smart City. Hiyo ndo ndoto tulionayo. Tumeshaingia mkataba wa joint venture na wawekezaji, lakini tuna ukomo kwamba ikifika miaka fulani hii ni mali ya halmashauri ya Serengeti, sio ya kwako tena. Hata wakati tunabishania bandari DP World, hoja zilikuja, huu mkataba mbona hauna ukomo? Serikali imetusomea mkataba wenye ukomo. Kwa hiyo hakuna mkataba ambao ni endless. Cha kwanza, ndugu wananchi, najua wengi tunapenda kuvamia ardhi. Niwaombe wenye migogoro yote ya ardhi muiandikishe migogoro hiyo kwa wenye viti wenu wa vitongoji, tuanze kuipitia na kuitatua mmoja hadi mwingine. Unaweza ukavamia kiwanja cha mtu ukajenga, lakini hakikupi uhalali eti kwa sababu wewe una nyumba pale. Yule ambaye tumemmilikisha kiwanja ndo tunahesabu ile nyumba ni ya kwake. Sijui tumeelewana? Tunachosubiri ni gazeti la serikali lichapishe kwamba kuanzia sasa mji huu unaitwa Serengeti. Hamna shughuli inayofanyika humu, eneo hili ni la wazi kubwa. Mwenyekiti wa halmashauri, kwa nini tusifanye gulio la Jumapili humu la mitumba? Ili watu Jumapili tukutane hapa, wanauza mitumba, ndala, gulio humu ndani. Walau hata wakina mama wanaofanya biashara huku wawe na shughuli ya kufanya, tuwashughulishe na wao. Serengeti oye! Tulienda tukaweka kambi pale tukasimamia. Ni rai yangu kwenu, linapojitokeza tatizo kama hilo tukumbushane, kwa sababu binadamu kama alivyosema Aristotle mwanafalsafa, Binadamu wote ni wanasiasa na binadamu wote ni wavivu. Binadamu anahitaji kusukumwa ili aweze kufanya kazi. Kwa ndugu wananchi, huyu aliyetoa rai ya ujenzi wa barabara, sasa hivi ndani ya miaka miwili ijayo tutakuwa tunachagua tupite wapi ili tuweze kufika mkoani mapema. Unaweza ukaamua kupita Nata au kupitia Rungabure, Sirori Simba au kwenda kuzunguka Tarime ili uweze kufika mkoani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameridhia ndani ya wilaya yetu.
Sasa jambo moja nilikuwa nataka kulitolea ufafanuzi ni kuhusiana na hii mambo ya mikataba. Kama nilivyokuwa nimeeleza hapo mwanzo ni kwamba kilichokuwa kimetufikisha hayo hapo ni pale ambapo tuliposhindwa kufata zile taratibu tulizokuwa tumekubaliana katika maliziano. Nikaenda katika sheria na sheria ikaja katika namna hiyo ambayo Mheshimiwa DC ameeleza, lakini na mimi nilieleza mwanzo. Lakini nataka niwaambie kwamba mambo yote yanaletwa na watu na mambo yote yanamalizwa na watu. Niwaombe sana ya kwamba haya ya kufunga mikataba hayajafunga rumu ya mazungumzo. Niwaombe ya kwamba tuendelee na rumu ya mazungumzo wakati hiyo mikataba ikiendelea kwa mujibu wa sheria. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba iko mipango ya halmashauri na tayari tumeanza kwamba kila mwaka wa fedha ziko fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya kupelekwa pale. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha kwa kadri mapato yanavyopatikana. Lakini hata hivyo yako maombi ambayo yameombwa maalum kwa ajili ya kupata wajenzi ambao wanaweza kujenga moja kwa moja hiyo stendi yetu. Kwa hiyo niwaambie kwamba huko utaratibu wa kuitengeneza muda sio mrefu, lakini kama halmashauri tunaendelea kutenga fedha kwa ajili ya maboresho ambayo yatakuwa yanafanyika.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.